Nimeamua nimlete. Saa hii patikana, juzi nimepita hapa Msesa, nikaona jamaa mmoja mwanaume anaanguka kifafa pale. Alikuwa anatembea tu abruptly tu, jamaa akajiangusha pu. Saa hiyo kivumbi cha watu. Watu wametoka mbio, wamekuja mbio kwa mtu. Kufika pale jamaa ameanza kutoa povu. Mbio, watu wanatoka tena mbio tena. Hapana, huyo ni kifafa, atakuambukiza. Atakuambukiza. Sasa nikajiuliza, hii ni kifafa tu. Huyu mtu si ati ni vampire, ni mwanadamu wa kawaida ambaye na yeye maybe ana bibi na watoto kama yeye. Alafu mnakimbia mnasema atawaambukiza. Nani anaweza akasaidia mwingine? Dunia tunaelekea wapi? Wakati upendo ulishaondoka kwa watu. Hatuna upendo. Upendo umeondoka hata ndani ya kanisa. Ndiyo ninaposema najua kwamba kanisa ni dhehebu na ni ushirika wa watu walioungana kwa ajili ya kuunda dini. Ni sawa, lakini emu yao ama malengo yao ilikuwa ni dini iongoze watu kwa Mungu. Lakini kwa sababu gani hatuongozi watu kwa Mungu? Kwa sababu gani kanisa ya sasa ni hafifu? Kanisa tumeanza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Napata Mkikuyu anaenda tu kwa kanisa ya Mkikuyu mwenzake, na wao ndio wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na pia unapata yule anasaidia ni jamii yake. So tumebaki Mluya asaidie Mluya, Mluya shiriki kwa Mluya, Mkikuyu enda kwa Mkikuyu. Ndio kienda kwa Wakikuyu ni Wakikuyu tupu, enda kwa Waluya hakuna Mkikuyu. Injili imeshaondoka, upendo wa Mungu ulishaondoka. Lakini nikasema ya kwamba mambo hayo yote yameletwa kwa sababu ya ugonjwa wa kiroho. Tunakubali kupokea ugonjwa wa kiroho kupitia mavitina, roho mbaya, kupitia ile mambo ya kishirikina na usharati, mambo mengine ambaye Mungu hapendi. Kwa sababu wakati unaenda kinyume cha Mungu, automatically unakuwa spiritually, umekuwa spiritually dead, ama unapatikana na ile gonjwa la kiroho. Anyway, wacha nirudi pale. Maana maandiko yanasema kwamba tunaenda kumwamsha. Nikasema kwamba tulipoanza kusoma wale walipeleka ujumbe wa ugonjwa, lakini Yesu anaporudi anakuja kudili na nini? Mauti. Lakini anawaambia nini? Anakuja kudili na mauti. So inaendelea kusema 13 kwamba